Haleluya. Tusikie neno hapa alafu tuanze maombi ya familia. Kuna watu ambao wamesema sema tuwaombee, tuwaombee. Kwa hiyo tutawaombea kila mtu kwa jina lake kabla ya sisi wenyewe kuanza kuleta mahitaji zetu. Wale ambao waliohitaji tuwaombee ombee, tutawaombea pia baadhi ya wao leo. Amen. Leo nimetaka tuzungumze kitu fulani ili muweze kuelewa nini ambacho tunafanya. Amen. Na kwa nini tunaendelea hivi. Haleluya. Kwanza muelewe hivi, Mungu ambaye tunaabudu, eh? Mungu ambaye tunaabudu anakuaga na namna yake ya kufanya kazi ambayo ni namna ya kuchagua. Katika lugha fulani tunaweza tukasema Mungu hana kipendeleo, lakini katika lugha nyingine Mungu ana upendeleo. Unasikia vizuri hapo eh? Mungu tangu zamani ana hiyo desturi ya kuchagua watu, anapenda hawa na anachukia hawa. C'est comme ça que Dieu travaille. Yaani mnaweza mkawa hata watu 100 na Mungu anachagua wawili tu na wale wengine wote boom, anachana nao. Donc c'est comme ça que Dieu travaille et on ne peut pas les changer, sababu Mungu hana mshauri, anafanya kazi yeye kama yeye, full stop. Mungu, niwape mfano wa kwanza ili muelewe kwa nini tunasonga mbele. Mungu alimchagua Yakobo akachukia Esau. Mnaona huko eh? Na ni hivyo kisa alivyopenda. Amen. Akasema tu namchagua, nampenda Yakobo, namchukia Esau. Jiulize sasa, kwa nini alipenda Yakobo? Hatujui. Kwa nini alichagua Yakobo akachukia Esau? Hatujui. Kwa hiyo Mungu ana namna yake, ana staili yake ya kufanya kazi, ya kuchagua wanadamu na kuacha wengine. Amen. Mungu akaja kupitia Abrahamu, kupitia huyo Yakobo. Mungu dunia nzima akachagua taifa hili moja tu la Waisraeli, akasema hili ndo taifa langu, full stop. Mengine yote Mungu akachana nayo. Sasa jiulize, kwa nini Mungu akuchagua Wafilisti? Kwa nini Mungu akuchagua Wakananayo? Kwa nini Mungu akuchagua? Na makabila yalikuwa mengi wakati ule, lakini Mungu akachagua moja tu, ndo hawa ndo hawa basi, wengine wote Mungu akaachana na. Kwa hiyo Dieu a ce système là de choisir un peuple, sawa eh? Mungu anayo system ya kuchagua taifa, na hilo taifa ambalo yeye analichagua analifanya kuwa taifa lake. Unapata vizuri eh? Njoo sasa kwa wakati wa Yesu. Yesu na yeye akafika akachagua watu tu wa mitume moja mbili, na akaacha wengine wengi. Kwa hiyo nataka kwanza mpate hiyo picha kwamba Mungu ana system yeye ya kuchagua watu wake yeye kama yeye, na hachaguliwe hao na mtu. Unapata vizuri hapo eh? Na si eti Mungu atakuchagua sababu wewe una vigezo vya kuchaguliwa. Na si eti Mungu atakuchagua sababu alishauriwa akuchague. Ni mapenzi yake, ni maamuzi yake, anafanya kila akipendacho yeye kama yeye. Fungua kwanza Biblia yako Stany, fungua kwanza Biblia yako, fungua katika Warumi 9. Umeshafika hapo au nisome mimi?
Warumi.
Warumi sura ya 9. Warumi sura ya 9. Haujapafika? Christina, hata basi mimi nisome. Warumi 9:16 inasema hivi, msikilize vizuri hapa. Warumi 9:16, sawa? Basi Kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye wala wa yule apigaye mbio, bali kwa yule arehemuye, yaani Mungu. Amen. Sikiliza hapa, acha nianze 14. Tuseme nini basi? Kuna uzalimu kwa Mungu? Hasha! Eti tuseme nini basi? Je, kwa Mungu kuna uzalimu? Hapana. Nianze wapi? Au nianze 11? Nianze mstari wa kenda. Naanza Warumi 9:9. Kwa maana neno la ahadi ni hili, panapo wakati huu nitakuja na Sara atakuwa na mwana. 10. Wala si hivyo tu, lakini Rebeka naye akiisha kuchukua mimba kwa mume mmoja, naye ni Isaka baba yetu. Kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto, wala hawajatenda neno njema wala mbaya, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitaye. Unasikia vizuri eh? Eti Mungu anachagua sikiliza mstari wa 11. Kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto, wala hawajatenda neno njema wala mbaya, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitai. Nani anayeita? Si ni Mungu eh? Eti Mungu hatuchagui kwa sababu ya matendo, ila kwa sababu ya nia yake yeye. Yeye ndo muamuzi, yeye ndo vyote katika vyote. Mstari wa 12, aliambiwa hivi, mkubwa atamtumikia mdogo. C'est Dieu qui a dit ça, kwamba mkubwa atatumikia mdogo. 13, kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Mnaona jinsi Mungu alivyo eh? Mungu ni wa ajabu watoto. Est-ce que vous comprenez ce que je dis? Mungu ndiye aliyesema, niko hapa katika kitabu cha Warumi 9:9-12. Aliambiwa hivi, mkubwa atamtumikia mdogo. Kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Ina maana yote yaliyofanyika, Yakobo kudanganya, Yakobo kuchukua ukubwa kwa sababu ya supu ya maharagi, halo Yakobo kwenda kuchukua baraka za Esau, kumbe ilikuwa tena ni mapenzi ya Mungu. Sababu Mungu ndiye aliyesema nimependa Yakobo na chukia Esau. Mungu yeye akachagua nani? Yakobo. Akamchukia nani? Esau. Si eti kwa Mungu kuna udhalimu, ni kwa mapenzi yake yeye. Sikiliza hapa. Na 14. Tuseme nini basi? Paulo anauliza, tuseme nini basi? Kuna udhalimu kwa Mungu? Hasha. Je, Mungu ana kipendeleo? Hasha. Maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye, nitamuhurumia yeye nimhurumie. Mungu ndiye muamuzi. Basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye wala wa yule apigaye mbio, bali wa yule arehemuye, yaani Mungu. Amen. Kwa hiyo kwanza nataka muelewe ya kwamba Mungu anafanya mambo kwa mapenzi yake yeye, bila kushauriwa na mtu hata huyu hata mmoja. Na Mungu anapofanya mambo kwa mapenzi yake anachagua. Amen. Anafanya nini? Anachagua. Na akichagua Mungu hachagui kulingana na vigezo. Anachagua kulingana na kutaka kwake yeye, kama yeye. Yeye ndo boss. Haleluya. Sasa si nimeonyesha jinsi Mungu anaanza kuchagua tangu zamani. Si tunaona hapa hivi tunasoma hizi ni habari za Agano la Kale. Akamchagua nani? Yakobo. Akamchukia nani? Esau. Je, tuseme kwa Mungu kuna uzalimu? Hapana, ni mapenzi yake yeye. Na ndivyo ilivyo hata leo. Si kwa yule anayepiga mbio, hapana. Si eti Mungu amekuchagua kwa sababu unaomba sana, hapana. Si eti Mungu amekuchagua sababu una hiki au kile, hapana. Mungu anachagua kulingana na mapenzi yake. Amen. Na hiyo ndio aina ya utendaji kazi ya Mungu. Na Mungu asipokuchagua, eh? Mungu asipokuchagua, hata ujitahidi namna gani hutaweza. Yaani utashindwa. Mungu asipokuchagua, maana yake huwezi weza kugeuza chaguo la Mungu. Kama wewe sio chaguo la Mungu, basi pole sana, sababu you can't do otherwise. Amen. Sasa katika wakati huu pia, sikilize vizuri hapa.
Mnapata vizuri eh? Katika wakati huu tunaoishi, Mungu yule yule, Yesu yule yule, sistemu ya Mungu ile ile. Parce que le prophète dit ceci: Dieu ne change pas ses pensées au sujet de sa parole. Amen. Kwa hiyo Dieu reste avec le même pensée. C'est comme ça que Dieu travaille. Kwa wakati huu pia Mungu alichagua taifa lake, watu wake. Mungu anachagua watu wake kabla hawajazaliwa. Mungu hivi alichagua huyu dadi kabla hajazaliwa. Mungu akafanya nini? Akachagua. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye yuko jinsi alivyo leo kwa mapenzi yake yeye. Hivi mnasikia vizuri? Yaani vyovyote vile tulivyo leo ni kwa mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo Mungu kama Mungu, nataka sasa hapa msikilize vizuri. Katika wakati huu wa mwisho pia alichagua watu. Katika dunia hii tunayoishi, kuna watu waliochaguliwa na Mungu. Kuna watu wanaopendwa na Mungu. Kuna watu ambao Mungu hafungi macho kwa ajili yao. Kuna watu ambao Mungu aliwachagua akawapenda na anawajua na kuwatambua kwamba hawa ni wana wangu. Hivi mnaelewa vizuri? Sasa hao watoto wa Mungu hao ambao Mungu aliwachagua, subiri kidogo, tusome vizuri eh? Tusome, tuingie katika kitabu cha Yohana 15. Yohana 15. Sikiliza vizuri hapa. Yohana 15, naanza kwenye mstari wake wa 16. Yohana 15, naanza mstari wake wa 16 eh? Nasoma vizuri hapa, msikie haya maneno ambayo Yesu anaongea hapa. Amen. Sikilize vizuri hapa. Yesu anasema hivi: si ninyi mlionichagua mimi. Amen. Biadu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Si sisi tuliochagua nani? Mungu. Sisi ndio tulichagua Mungu? Hapana, ni Mungu aliyetuchagua sisi. Sasa iko hivi, hata kama tunasema mbele yetu kuna chaguo, chagua Bwana upate uzima, chagua Bwana upate uzima, lakini ukweli wa mambo hatuchagui Mungu, ni Mungu aliyetuchagua sisi. Tunatimiza tu chaguo la Mungu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo kwa Baba kwa jina langu awapeni. Amen. Je, sisi ndo tulichagua Mungu? Sisi ndo tulichagua Yesu? Ni Yesu ndiye aliyetuchagua. Sasa tunachofanya sisi tunatimiza chaguo la Yesu. Yaani leo hii mnapata vizuri, tunaposema kwamba tunamchagua Yesu, si kwamba eti tunamchagua kabisa kivile, isipokuwa tunatimiza chaguo la Yesu kutuchagua kabla misingi ya dunia haijakuwepo. Sasa naomba msikilize hapa. Katika hii dunia mnaona tunaishi, amen, kuna watu pekee, watu maalum, kuna taifa maalum, kuna watu spesial ambao Mungu alichagua wawe watoto wake. C'est pas tout le monde qui est un enfant de Dieu. Ce n'est pas tout le monde qui est un fils de Dieu. Je, mnaelewa? Sio kila mtu ndo mwana wa Mungu. Sio kila mtu ndo mwana wa Mungu. Kuna watu maalum ambao Mungu aliwachagua katika dunia hii ili wawe wana wake. Embu subiri tusome hapa katika Petro wa kwanza 2:9. Petro wa kwanza, Petro wa kwanza, Petro wa kwanza, sawa, 2 na mstari wake wa 9. Sikiliza nisome hapa. Bali ninyi ni uzao mteule, Sikiliza hapo sasa. Ina maana kuna uzao mteule. Il y a une généalogie. Msikie vizuri hapa watoto. Hizi ndo siri zinazolala katika wokovu. Kuna uzao ambao ni uzao mteule. Kuna uzao ambao ni uzao mchaguliwa. Kuna uzao ambao ni uzao wa wana wa Mungu. Bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Hey, mnasikia hizo attribution hapo eh? Mnasikia hizi maqualification za hawa watu. Ces gens ne sont pas de n'importe qui. Donc il y a un peuple spécial. Ndo maana haya maneno tunayoyahubiri hatuyahubirie kila mtu ili hatuamini. Hatuko hapa ili tutarajie kukubaliwa na kila mtu, hapana. Vous comprenez ce que je dis, les enfants? On n'espère pas être accepté par tout le monde. Si kila mtu anaweza kubali hili neno, sababu in fact hili neno sio la kila mtu. Mnaelewa vizuri eh? Si kila mtu ataambiliwa haya mahubiri tunayoyahubiri na yeye ayaamini. Ndio maana sisi hatubembelezi mtu, sawa eh? Sisi tunajua kuna uzao. Subiri nikusome tena hapa. Bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhila zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Amen. Sisi tunajua kuna uzao mteule ambao ni uzao wa nani? Wa Mungu. Biadu, simama hapa. Kuna uzao mteule, kuna watu, kuna ambalo wameitwa ili waweze kutangaza habari za nani? Za Mungu. Amen. Sikiliza kidogo hapa, niongeze tena katika kitabu cha Warumi. Christina, wewe una Biblia yako hapa? Ehe. Christina, una Biblia yako eh? Fungua katika kitabu cha Warumi. Warumi sura yake ya 8 kuanza 28. Warumi 8 kuanza kwenye mstari wa 28. Wacha nisome haraka haraka. Msikilize kwa makini. Jonas, uko nasikiliza? Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Est-ce que vous comprenez ça? Walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Maana wale aliowajua tangu asili. Kuna watu ambao Mungu aliwajua tangu asili, na hawa ndio watu wa kipekee. Hili ndio taifa la Mungu, watu ambao Mungu aliwajua tangu asili. Hawa watu wapo duniani katika kila kizazi. Hivi kisa ninavyoongea na nyinyi hapa, hawa watu wapo, ndo watu ambao Yesu alikuja kufia hawa. Ina maana hivi, si kila mtu ataenda mbinguni, si kila mtu atanyakuliwa. Mnasikia watoto wangu? Si kila mtu ndo bibi harusi, si kila mtu ndo Mkristu, si kila mtu atapokea Roho Mtakatifu, si kila mtu atamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, si kila mtu ataamini hili neno. Hili neno limeandaliwa special. Hii ni mana ambayo imeandaliwa special kwa ajili ya hawa watu. Je, mnaelewa? Hawa watu, sikiliza hapa, 29 inasema, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. 30, na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Donc Mungu ana taifa lake. Msifikiri hii dunia yote hivi eti watu wote ni wa Mungu. No. Mtu asiwadanganye, asiwadanganye. Amen. Mungu ana watu wake aliowachagua. Dieu a son peuple. Ce n'est pas tout le monde qui est le peuple de Dieu.
Ndo maana nous on ne s'attend pas que kila mtu atusikie. Ndo maana sisi hatutarajie kila mtu atuelewe. Ndo maana hatutarajie kila mtu atuamini. Sisi tunajua kuna wale ambao watatuamini. Kuna wale, kuna lile taifa. Yaani haya ni mambo tu yanafatana ya ukoo wa kiroho. Ce sont des lignées spirituelles. Tukiingia katika ulimwengu wa kiroho, il y a ce qu'on appelle des lignées spirituelles, des généalogies spirituelles. Sasa si kila mtu atakuamini. Amen, amen. Mungu alipochagua hao watu wake, haleluya, yeye Mungu akatamani kufanya kitu kwa hilo taifa lake alilolichagua. Tusisome mingi sana, ila kuna vesi nyingine hapa ambayo nilitamani nisome katika Waefeso 1:11. Hebu tupasome kwanza eh? Ya Waefeso 1:11, alafu ndio tusonge mbele. Waefeso 1:11. Christina yeye niko namwambia asome, lakini umeshafika Waefeso 1:11. Soma. Soma nisikie Waefeso 1:11. 1:11. Na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Amen. Ina maana kabla ya misingi ya dunia haijakuwepo, kabla ya dunia haijaumbwa, kabla ya malaika hata hawajaumbwa, kabla ya wanadamu hawajaumbwa, Mungu alichagua walio wake. Kwa hiyo sio kila mtu aliyechaguliwa na Mungu kuwa wake. Ça vous devez le mettre en tête. Nataka msome kitu na mtambue ya kwamba Yesu alikuja kufia hao tu. Yesu hakuja kufa msalabani kwa bahati nasibu. Sikiliza hapa Yohana 17:8 hadi 20. Yesu akiombea hao watu. Sikiliza hapa Yohana 17. Haya ni mambo mnapaswa muelewe. Mnasikia ninyi watoto? Yohana 17 kwanza mstari wake wa 8. Sikiliza, sikiliza. Sikiliza maombi ya Yesu. Yohana 17 mstari, tuanze kwa mstari wa 8. Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao. Sikiliza maombi ya Yesu eh? Mungu ana taifa lake, Mungu ana watu wake katika hii dunia. Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Wanani hawa ambao Yesu yuko anaombea? Taifa teule ambao lilikuwa linawakilishwa pale na wanafunzi wake. Mnapata vizuri hapo? Mimi nawaombea hawa, siuombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako. Amen. Ina maana wanafunzi ambao Yesu mliona anachagua chagua, eh? Kumbe haikuwa ni chaguo ya Yesu, ilikuwa ni chaguo ya Mungu Baba. Ina maana Mungu Baba ndiye aliyempatia Yesu wale wanafunzi. Ina maana sisi tuko watu wa Mungu Baba ambao tunapelekwa kuwa watu wa Yesu. Mnaelewa hiyo matematiki hapo eh? Sikiliza hapa sasa. Yesu anasema mimi nawaombea hao, siombee ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako. Na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimekutukuza ndani yao. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni. Nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Amen. Wanani wanaambiliwa wawe na umoja? Taifa la Mungu, watu wa Mungu. Sasa naomba msikilize vizuri hapa. Simeshaelewa tayari kama katika hii dunia Mungu ana taifa lake. Na niwaambie hilo taifa la Mungu haliwezi potea. Yesu aliapa. Sikiliza acha niendelee kidogo. Nilipokuwepo pamoja nao mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Nani huyu? Yuda Iskarioti. Sikiliza hapa.
Na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu imetimizwa ndani yao. Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao sio wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Sasa ili taifa hili, watoto wangu, listen to me very carefully. Hawa watu, ce sont des hommes spéciaux. Ce sont des êtres humains spéciaux. Hebu niwaambie, twende kwanza haraka haraka. Nini ambacho kitatambulisha kama wewe uko miongoni mwa hili taifa? Unajua ishara ya kujua kama wewe ni uko katika hili taifa iko hivi. Hili taifa, hawa watu hawa. Leo tuongee kuhusu hawa watu, si ndio hivyo eh? Hawa watu hawa, kabla hawajazaliwa kuna kitu ambacho kinaitwa mbegu ya Mungu. Nisikilize vizuri hapo. Mungu anachukua mbegu yake anaweka ndani yao. Mnasikia vizuri eh? Sasa huyu mtu Mungu alishamchagua kabla hajazaliwa. Akachukua mbegu yake yeye Mungu akaweka ndani ya huyu mtu. Si ndio hivyo eh? Baadaye huyu mtu akaja akazaliwa duniani, si ndio hivyo eh? Kufika duniani huenda akazaliwa Zambia, akazaliwa sijui Burundi, akazaliwa Tanzania, akazaliwa Kenya, akazaliwa Umarekani. Sasa kule ambako alikozaliwa yeye mwenyewe hajijui. Hivi mnajua Dani anajijua? Hajijui. Sawa? Mpaka kisha atakomaa, hata da Louise anajijua? Hajijui. Kwa hiyo sasa yeye hajijui, lakini yule aliyeweka kitu chake ndani yake Mungu anamjua? Anamjua. Sasa anakomaa komaa, anakuja ingia katika dunia ya shida, dunia ya tabu, dunia ya magumu, dunia mbaya. Lakini ndani yake Mungu aliweka nini? Mbegu, mbegu yake. Sasa huyu mtu ataendelea kukaa tu duniani tu, anaweza hata kafika tu anajivuruga. Amen. Ndio nacho kunasifuata vizuri. Huyu mtu anaweza kafika hata hatua anakuwa mwizi, anaweza kafika hata hatua anakuwa mvuta sigara, mvuta bangi, mkunywa pombe, lakini Mungu aliweka ile mbegu yake ndani yake. Sasa huyu mtu huyu atafanya maavantire kwa mfano, lakini Mungu hataondoa ile mbegu ndani yake. Sasa itafika wakati, kwa sababu Mungu aliweka mbegu yake ndani yake, ile yenye ndugu Branham alisema la profondeur appelle la profondeur, kilindi huita kilindi. Itafika wakati atasikia hili neno, sio neno lingine lolote lile. Hivi tunaelewana vizuri? Atakaposikia hili neno, hili neno yeye hatalisikia tu kwenye masikio, lakini litamgonga katika roho. Yaani ile mbegu iliyo ndani yake, ijalishi kwamba imefunikiwa funikiwa na dhambi, imefunikiwa funikiwa na dhambi, Ona kama vile kambegu kadogo kama maharagi, alafu kanafunikiwa funikiwa na majani. Okay? So yale majani majani ndo kama vile dhambi. Lakini upepo na nguvu za neno zinapokuja zinakokota kale yani ona kama vile ema. Unaona ema, smako ambayo inafunikiwa funikiwa na majani. Juu kukija ingine smako. Ile smako hata kama inafunikiwa na majani, ina vibre mle ndani ya majani. Yaani smako juu wanaleta chuma. Simuku mnaelewa ninachoongea hapo. Yaani sababu kuna nguvu fulani ambazo zinakokota smako kwenye chuma. Unaona hapo sasa eh? So ile mbegu ambayo Mungu aliyoweka ndani yake ndio smako. Hili neno ndo chuma. So ile mbegu inapokutana na hili neno, ule mtu hata kama hajaokoka, lakini anasikia mle ndani kitu fulani kinamkosesha amani. Anasema mimi napaswa nitubu tu. Yaani mtu anakosa amani serious, sio kukosa amani hii ya mzaa. Anakosa amani vrema. Na anasema mimi lazima nitubu. Yaani sina amani. Sina amani. Na anaweza akajifunge wiki moja, anajifunga wiki mbili, lakini mle ndani hatakuwa na amani. Anaweza akajifunga mwaka, lakini mle ndani hatakuwa na amani. Anajifunga miaka miwili, lakini mle ndani hatakuwa. Mwisho wake tu atalipuka.
Anasema jamani, nataka nitubu maisha yangu, nataka nitengeneze, nakosa nini? Amani. Sasa nini kilimsukuma ule mtu kutengeneza? Na wengine wanaendelea katika dhambi zao, wengine wanaendelea na uzinzi, wengine wanaendelea na wizi, wengine wanaendelea na kuiba. Sasa ule mtu nini kilimsukuma atengeneze? Ni ile mbegu ya Mungu iliyokuwa ndani yake, ambayo iliwekwa ndani yake kabla yeye hajazaliwa. Sasa ile mbegu ikakutana na neno la wakati. So ile mbegu ilipokutana na neno, lile neno likakokota ile mbegu. So ile mbegu ilipokokotwa na neno, ule mtu akaja akaona hapa kwenye neno ndo makimbilio yake. Mnaelewa? Sasa mtu kama huyo, amen, hawezi rudi nyuma tena. Amen. Sasa sikiliza sasa hapa vizuri. Simshaona ishara ya kuonyesha kama wewe ni mmoja miongoni mwao. Ni wakati unaamini nini neno lako la wakati. Vous avez compris là-bas? Sasa hawa watu wao. Nataka niwaonyeshe kwa nini sisi tunaendelea. Hawa watu wao hawako tu hapa Baraka. Stany simama pale kumlango. Hawako tu wapi? Baraka. Hao watu hawako tu Fizi, hawako tu Makobola, hawako tu Tanzania, hawako tu Uganda, hawako tu Umarekani, wako dunia mzima. Sasa Mungu sasa kama Mungu sasa anataka hilo taifa lake, hao watu wake awajenge. Unapata vizuri hapo eh? Ili kwamba awainue, awapandishe juu, wafikie kimo cha mtu mkamilifu. Yaani wafike katika utakatifu, wapite waende juu ya utakatifu, wawe watu wakamilifu. Sasa hawa watu watakuwaje wakamilifu? Mungu sasa akatuma vyombo vya kuwajenga. Hivi mnaelewa vizuri kweli? Sasa hivyo vyombo alivyovituma vya kujenga hao watu wake, ili ni taifa lake ambalo Mungu anataka lijengwe, liwe forme. Ndo hivyo vyombo ndo Waefeso 4:11. Ndo zile huduma hizi tano. So sasa Mungu akachukua huduma tano akaziweka ndani ya wanadamu. Akaweka ndani ya huyu mmoja ualimu, ndani ya mwingine uchungaji, ndani ya mwingine unabii, ndani ya mwingine kuwa mtume, ndani. Sasa zile huduma zile ni tofauti na wale watu. Unaona, huduma ya unabii ni tofauti na nabii. Wewe mtu wewe unaweza ukaenda hata kuzimu na Mungu akakutumikisha na hiyo huduma. Lengo kubwa la huduma ni kwamba ujenge lile taifa la Mungu. So huna haja ya kujisifu kusema mimi ni mtu mkubwa. Wewe sio mkubwa. Wewe ni kwanza ni mdogo sana. Vous avez compris, mnaelewa pale? Kwamba ukiona nabii kwa anajisifu anasema hamjui mimi ni mtu mkubwa sana. Mimi ni mtu mkubwa. Wewe ni mkubwa wapi na wapi? Wewe ni mkubwa kivipi? Eh? Mungu ndiye aliyeweka huduma yake ndani yako ili ujenge kanisa lake. Sasa umekuwaje mkubwa? Mungu akiondoa hiyo huduma ni yako. We ndio uliiweka ndani yako. Kwenye ilikuja wewe unajua. Sasa unakuwa mkubwa kwa vitu vyenyewe viko vyako. Vous voyez un peu ça. So huwezi ukasema mimi ni mkubwa sababu wewe hata ulivyopewa wewe hujui kama kilitoka wapi. So ndo maana sasa nabii akasema hivi kwamba sisi ambao ni watumishi wa Mungu, nifuate vizuri hapo Kristo, hatutumwi ili kuja kujenga makanisa au kujenga madhehebu. Est-ce que vous comprenez? Hii injili tunayohubiri sisi sio kuja kujenga madhehebu. Mungu anapoita mtu hamuiti ili aje ajenge dhehebu. Mungu anapomuita mtu hamuiti ili aje ajenge nyumba kubwa, kanisa kubwa. Kujenga kanisa sio vibaya, si hivyo? Lakini sio huo ndo wito. Mungu anapotuita sisi, anatuita ili tujenge watu. Vous comprenez là-bas? Sababu hawa watu ndo wanafanya kile kinaitwa mwili wa Kristo. So tunaitwa sisi na neno sio kujenga makanisa, lakini ni kujenga watu. Zile tabia za Mungu zikae ndani ya wale watu wateule, sababu haziwezi kaa ndani ya kila mtu. Sio kila mtu atakuwa na tabia za Mungu, isipokuwa tu ni wale wateule. Je, mnaelewa? Mnajua kwa nini Yesu hakujenga kanisa? Yesu alijenga kanisa? Yesu aleta anajenga nyumba wapi?
Aseme Yesu alikuwa na kanisa ya ibada kwa ajili alikuwa anaingia, iko wapi? Hakuna. Mathayo aliacha anajenga kanisa wapi? Hakuna. Yakobo aliacha anajenga kanisa wapi? Hakuna. Yuda aliacha anajenga kanisa wapi? Hakuna. Lakini mission principale ilikuwa ni kujenga watu. Sababu unapojenga watu, wale watu wanaweza wakajenga hata makanisa baadaye. Kwa hiyo injili sio kujenga, nasema kujenga kanisa sio vibaya, lakini injili sio kujenga nini? Kanisa. Injili sio kujenga dhehebu, lakini injili ni kujenga watu. Sasa hao watu hao wengine tunakutana nao kwenye mtandao, anasikiliza tu neno hapa kwenye YouTube na kitu kinamgonga rohoni, na Mungu anamwambia nenda hapo. So kazi tulionayo sisi sasa ni kukusanya hao watu, na Mungu anaendelea kuwakusanya dunia mzima. Je, mnaelewa? So Mungu anapowakusanya hao watu wake dunia mzima, anataka wakule neno. Hata kama hatuko na wao kimwili pamoja, lakini kiroho tuko pamoja. Na vile wanavyokula lile neno, lile neno linaendelea kuwatengeneza na kuendelea kuweka tabia za Mungu ndani yao. Et dans ce cas-là, ils deviennent maintenant des chrétiens. Mnaelewa kazi tulio nayo eh? Kwa hiyo kazi yetu kubwa sisi sio kujenga madhehebu, lakini ni kujenga watu mpaka wafikie kimo cha mtu mkamilifu. So, mnajua kimo cha mtu mkamilifu eh? Kinaanza na nini?
Ima.
Imani. Baada ya imani nguvu au wema. Baada ya wema
Maarifa.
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 Baada ya maarifa
Ndio maarifa.
soma. Kwa hiyo inaenda mpaka inafika kwenye upendano wa ndugu. Inatoka kwenye upendano wa ndugu mpaka inafika kwenye upendano.
Upendo
Ndiyo ngazi ya mwisho.
ya Mungu
Hizo ndo tabia ambazo zinajengwa ndani ya mtu, ili sasa yule mtu awe makao ya Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Je, mmeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo asiyekuwa wa kwetu hawezi kuja. Ndo maana sasa mjue ya kwamba sisi ni wanani. Sisi ni tofauti ya hao wanadamu wengine. Mnasikia? Siwaambie haya ili iweke kiburi ndani yenu, lakini nawaambia ili mjue kweli. Sisi tuko tofauti na hawa watu wote unaoona hapa. Sisi hatuna ukoo mmoja wa kiroho na hawa watu wote mnaoona hapa. Kwa hiyo kuanza leo mnapaswa kujiheshimu na kuenenda mkijua kama nyinyi ni akina nani. Mnapata vizuri eh? Nyinyi ndio huo uzao mtakatifu. Nyinyi ndio hawa watoto wateule wa Mungu, sababu mmeshaamini neno. Kwa hiyo hii ni ishara kubwa kwamba nyinyi ni wateule wa Mungu. Sisi ni wateule wa nani? Wa Mungu. Sisi ni taifa takatifu. Sisi ni watu tuliochaguliwa na nani? Na Mungu. Na ndio maana mnaona tunaendelea katika imani. Lakini yule ambaye hajachaguliwa hawezi weza kuendelea. Mnasikia nyinyi watoto? Sababu hata sisi tunaoendelea hatuendelei kwa nguvu zetu, lakini tunaendelea kwa sababu tulichaguliwa kabla misingi ya dunia. Na ndio maana hatuwezi kushindwa sisi hatuwezi kushindwa. Yaani ninawarudilia tena, hatuwezi kushindwa. Sisi lazima tutafaulu tu. Kwa nini? Kwa sababu aliye ndani yetu ni mkuu, ndiye ambaye anatupigania. Si eti hatuwezi kushindwa kwa nguvu zetu. Sisi tuko na nguvu za kupigana na mapepo, lakini nani ambaye anatupa nguvu?
Hapana.
Ni Yesu Kristo, yule aliyetuchagua. Kwa hiyo hapa swala sio nguvu zetu sisi, swala ni yule anayetusimamia, ni bosi. Kwa Kibembe wanasema mwanu etatotachola kanyongo nyakyaloma, mtoto wa kuku hawezi kujaa chungu, yaani mama yake yuko chini. Wewe huku juu unaona katoto kakuku, ye usipige kale katoto kakuku, mama yake yuko wapi? Iko chini. Na ndio sisi tuko sisi huku ndio mtoto wa kuku, lakini mama yetu yuko wapi? Iko. Sasa mnaona sisi huku tunajidagadua, tunajivuna, kumbe chini tuko na nani? Na mama. Vous comprenez ce que nous sommes? Kwa hiyo nous ne sommes pas n'importe qui. Sisi hatuko kila mtu. Ina maana hata mkiwa kule shuleni, msifikiri kwamba nyinyi mko sawasawa na wanafunzi wengine.
Wao wakiibia nyinyi msiibie. Wao wakitukanana nyinyi msitukanane, sababu nyinyi sio kama wao. Hata kama mnatembea barabarani, msitembee kama watu wengine. Wao wakivaa vibaya, nyinyi vaeni vizuri, sababu tuko taifa mbili tofauti. Wamoja wanaenda kuzimu, wengine wanarudi walikotoka, yani mbinguni. Je, mko mnaelewa haya maneno?
Ndiyo.
Kwa hiyo mkikutana na watu wengine barabarani ambao wanatukanana, sisi hatukutoka huko. Sisi hatukutoka kwa kutukanana. Sisi tumetoka mahali penye kujaa upendo. Kwa hiyo hata mtu akikutukana, wewe tu mfanye muone kama mtu asiyekuwa wa ukoo wako. Mdharau tu. Sio kudharau ile ya kumtukana, lakini udharau matusi yake na usonge mbele, sababu yeye sio wetu, na ambaye sio wetu hawezi weza kufaulu katika hili neno. Ina maana hili ni neno specially kwa kuja kuandaa bibi harusi. So ambaye sio bibi harusi hawezi weza, ataona ni magumu. Mnaona huyu mchungaji mwenyewe hapa, huyu mchungaji mwenyewe alifiwa na mtoto hapa pale, huyu ambaye nikaenda kuhubiri pale kwake, akafanya mkutano wa injili kule, tena nikaenda kuhubiri mkutano wake wa injili.
Mm. Ndiyo.
Ule mchungaji niwaambie, alikuja akasema, anajiita yeye ni nabii, anasemaga ni nabii, si mnamjua, lakini alikujaka akasema, baba, nilikuwa mu maombi, Mungu amenionyesha wewe ndio baba yangu wa imani.
Mm. Ndiyo.
Iko ananiambia mimi, ule mchungaji, Mungu amenionyesha wewe ndio baba yangu wa imani, wewe ndio utaniongoza, wewe ndio utaongoza hili kanisa. Mungu amenionyesha kabisa hayo. Na adabu nyingi sana kila saa hivi. Baba, nikikutana na yeye mnjia ule mchungaji ni hivi, baba. Nikamwambia sawa, haina shida. Kama Mungu amekuonyesha, haina shida. Haina shida. Tukaikaa. Kidogo ananipigia simu baba, kidogo ananipigia simu baba. Wakati neno lilipoingia la mwanamke kutokuhubiri, ndio kwenye alianza matatizo. Sema unaona hilo neno mwanamke asihubiri? Hapana baba, Mungu ana hayo mambo itaharibisha kanisa langu. Unaona? Nikamwambia sasa wewe unasema Mungu alikuonyesha mimi, sasa wewe unafikiri mimi nikoje bwana? Mimi hilo ndo neno ambalo ninahubiri. Unaona pale kukilio ya ule dada mwenyewe alikufa na ujauzito.
Mm.
Si nilipomaliza kuhubiri pale, kumbe mimi kumaliza kuhubiri pale, nilihubiri pale mwanamke astahili kuhubiri.
Ndiyo.
Yeye na yeye kesho yake akaja na yeye akaweka mikro pale kwa barabara. Akaanza kuhubiri. Huu mchungaji ambaye anahubiri mwanamke apaswe kuhubiri ni mchungaji wa uongo. Mwanamke anapaswa kuhubiri tu.
Alikuwa itiaka pale kukasumu.
Pale kumbe naona sasa mimi mwenyewe naona musikia.
Nilikuwaka na mimi.
Mimi mwenyewe kuja kuniambia habari sasa ni Petro.
Nastania nasema naye.
Eh, pale pale.
Pale pale kwa reparation.
Ndio.
Akaniambia papa, ona huyu mtu mwenyewe alikuja kanisani anasema eti Mungu alimuonyesha huko baba yake. Sikia kisi tena niko anahubiri. Baada ya na saa nilikuwa ninahubiri pale kukilio. Sasa mimi kumaliza kuhubiri, aliyekuwa wa kwanza kuja kunisalimia alikuwa yeye. Hey, baba jambo, mke wangu ni mgonjwa nini nini. Akanieleza mambo mengi sana. Nikamwambia sawa, bado nachoka, natoka kuhubiri, utaniambia baadaye. Sawa, nikaja huko. Kumbe na yeye siku tena anakuja weka mikro pale, anaanza tena kusema kubomoa vyenyewe mimi nilihubiri pale kukilio.
Aliweza vile hata 3 jours.
Alihubiri mwe siku tatu. Ajabu. Sasa mimi nikasema sasa sikiliza huyu. Wewe unakuja eti niko baba yako. Tena unaanza kubomoa vyenyewe mimi ninahubiri. Vile uko mtoto kweli? Kwa hiyo mtu ambaye hakuitwa hawezi kubali.
Hawezi
Hawezi kubali. Sasa hapa jana, hapa majuzi anatuma ujumbe kule kwa kanisa eti tunamwachilia atukuje kumshiriki, kanisa lake linaweza kufa. Nikaambia wale vijana hivi, sitaenda kwa ile kanisa. Mumwambie ule mchungaji achukue maamuzi, ajidetermine iko wapi. Hawezi kuwa leo huku huku kesho huku, leo huku kesho huku. Ajidetermine, aidha anafuata hili na amini neno, na aidha afuate hili abaki huko. Sawa? Vijana nikamwambia sitaenda. Na hiyo Dimash alikuwa andaa kule niende nihubiri nini. Nikamwambia mama yenu naye akasema usiende huko. Na sikuenda. Dimash nikageuka tu hapa kuliko kwenda kwake, nikaenda kanisani kwetu. Sasa tulikuwa tumeshaandaa mimbara nini kila kitu, mbona hukuja? Nikamwambia sikuja. Ila wewe ujipange vizuri, uko wapi? Huwezi baki baki huku hivyo wewe mchungaji mzima. Sawa? Sasa nini, kwa nini nimewapa huo mfano? Nimewapa huo mfano ili muelewe ya kwamba asiyekuwa wa kwetu hawezi kuamini hili neno.
Neno.
Ni neno ngumu. Hili ni neno ambalo Mungu ametuma ili kuandaa tu bibi harusi wake. Wengine watajileta hivyo kwa sababu moja au nyingine, lakini hawawezi kukubali, mwisho wake tena watatoka. Na huyu bibi harusi Mungu alimjua akamchagua kabla ya misingi haijakuwepo. Mnaelewa vizuri?
Ndiyo.
Kwa hiyo sisi kama bibi harusi wa Mungu, sisi kama wateule wa Mungu, mnapaswa mjitambue sisi ni akina nani. Hii duniani sio kwetu.
Ukweli.
Sisi kwetu ni wapi? Ni mbinguni.
Mbinguni.
Sisi sio watu wa hapa. Sisi ni watu wa wapi? Wa mbinguni.
Mbinguni.
Malengo yetu sio malengo ya hapa duniani. Malengo yetu ni ya wapi? Ni ya mbinguni. Maono yetu sio ya hapa. Sisi hapa ni wapitaji wageni. Tunaelekea wapi? Mbinguni. Watu wa duniani wapo na wana Mungu wao wa duniani, lakini sio sisi. Na yeyote ambaye anaelekea mbinguni anaposikia haya anaambatana na sisi. Sasa hili sio swala tu la mpaka mtu awe pale kanisani, sababu kuna wengine anaweza akawe mle kanisani tunaingia na yeye kumbe haendi mbinguni.
Mm.
Na kuna mwingine anatusikia tu kwenye mtandao na ameamini kwenye mtandao na ni mtoto wa baba na tuko naye katika safari moja na ni Mkristo. Watoto huko kwenye mitandao kuna watu wameokoka. Il y a des chrétiens déjà vraiment, unaongea naye vous sentez que huyu mtu ameokoka. Yaani kwa kuongea na mtu unaweza ukaelewa huyu mtu ndani ya moyo wake hakika ameadhimia kumfuata Yesu. Kuna wanaume ambao unaongea na wao hapa, siwezi wataja majina, yaani unaangia mpaka Roho Mtakatifu anakuhakikishia kwamba huyo ameamua kufuata nani?
Yes.
Yesu. Kuna wanawake ambao unaongea nao hapa, yaani unasikia mpaka Mungu anakuhakikishia anakuambia huyo ameamua kufuata nani? Yesu. Wako kwenye mitandao wana msimamo kuzidi hata ambao tuko nao hapa kanisani. Wako kwenye wapi?
Mitandao.
Mitandao. Wana adabu, wana heshima kuliko hata hawa tulio nao hapa kanisani. Wako kwenye wapi?
Kwenye mitandao.
Mitandao. Na hata wachungaji wanaokuja kujiunga kupitia mitandao ni wachungaji wenye adabu na heshima kuliko hapa ambao wanakuja kujiunga hapa hapa kwetu. Sasa nini kinawasukuma hawa wa kwenye mitandao pia? Ni ile mbegu ambayo Mungu aliweka ndani yao. Sasa inakutana na nini?
Na neno.
Na neno. So ile mbegu ikishakutana na neno huwezi kuwa na amani. Lazima tu ile smako itatikisika.
Mm.
Sasa ndo tunaunda kitu kinaitwa mwili wa Kristo katika dunia mzima. Ndio tunaunda kitu kimoja, taifa la Bwana ambalo liko tayari kusubiri kunyakuliwa. So hawa watu wanaandaliwa kila kukicha, kila siku, kila sekunde, kila dakika. Wanaandaliwa na nini? Na hili neno. Hawaandaliwi kwa mawazo yetu, wanaandaliwa na neno la wakati hili tunalolihubiri. Mnaelewa taifa letu ni lipi eh?
Mm.
Mnaelewa sasa watu wetu ni wapi eh?
Mm.
Mnaelewa baba zetu ni nani, dada zetu, mama zetu, kaka zetu eh? Ndio maana Yesu alisema ndugu zangu ni wale wanaosikia neno na kulitii na kulitii. Kwa hiyo na sisi ndugu zetu ni wale wanaosikia neno na kulitii. Ndio ndugu zetu. Huwezi ukawe ndugu eti unajiita huku ndugu na wewe hautii neno. Sisi tutakorogana na wewe. Huko ndugu wa kimwili unakuja kuja hapa kwangu unalewa, kwani utaingia hapa? Mimi ndugu zangu wote wanajua hapa kwangu mlevi hapashi fika. Wanajua hivyo. Na sina hata haja ya kuwaambia. Kwa hiyo wanajua hilo kwamba ule bwana. Wale wana wanakuwa na kiburi, wa kusema tuko na kiburi, wa kusema tunajiona wa kusema hatujali wa ndugu, tunajalijali tu vitu vya kanisa. We don't care. Atakayesema aseme. Lakini sisi tutabaki msimamo kwenye neno. Hata kama huko ndugu wa kimwili, huwezi kuja kwangu na guruguru yako. Unakuja hapo unavaa makaptura, no uchumba. Nitakufukuza. Unakuja hapo unalewa pombe, nitakufukuza. Nitakwambia, toka hapa. Hapa ni kwangu. Na hili ni eneo takatifu. Ni mahali malaika wanashuka wanapanda. Ndio utakuja hapa na makaputura yako. Nitakufukuza. Kwa hiyo utakuja kugundua ya kwamba ndugu zetu ni wale wanaoishi neno na kulitii. Na hao watu wa Mungu hao hawana haja ya kubembelezwa. Mkristo abembelezwa kubembelezwa wake. Unaona okoka mpenzi. Hapana. Na pia anasema ya kwamba ukiona Mkristo anaendelea kubembelezwa bembelezwa, maana yake ni mbegu chotara. Ni hybride.
Changanya.
Mkristo anaambiwa kwa neno ngumu na anasikia na tunasonga mbele. Bwana un chrétien. Hapana kubembeleza, unaona ndugu umeanguka tena. Frere usianguke anguke. Mkristo hakuwa vile. Mkristo ni mtu mgumu ambaye iko na msimamo.
Na.
Mkristo ni mtu mgumu ambaye iko na nini? Na Mkristo hatanie na dhambi, Mkristo hacheki na dhambi, iko hivi, dhambi kwake mbali. Pana leo unaokoka, kesho unakuwa mpagani. Leo unaokoka, kesho unakuwa mai mai. Leo unaokoka, kesho unakuwa na vya madawa. Leo est-ce que tu es vraiment un chrétien?
Mm.
Mkristo anakuwaga mtu anasimama ngangari. Twende mbele, twende mbele.
Mm.
Amen.
Ah.
Kwa hiyo hilo ndo taifa ambalo nimetaka muelewe leo, taifa la Mungu, watu wa Mungu ambao Mungu aliweka mbegu zake ndani yao, na hao watu wanaendelea kukusanyika duniani kote, kwa sababu hili neno linaendelea kuandaa.
Ah. Wa Mungu. Mm.
Na sisi watumishi sasa, Mungu akaweka kila kikundi cha hao watu na mtumishi fulani. Yaani kuna labda mimi Mungu aliniandalia watu 900 au watu 1000 katika hao watu, hapana kikundi tu cha watu ovyo ovyo. Kwa hiyo hao 900 hao watakaposikia neno langu kwenye mtandao, wote watakuja kwangu. Sio kila mtu ndiye atanikubali. Ni wale tu ambao Mungu aliniandalia. Labda Mungu aliandalia mwingine 20, Mungu akaandalia, sababu Mungu na watumishi wake kote duniani. Kwa hiyo Mungu anaendelea kuwakusanya wa watu. Alafu hao watu Mungu anapowakusanya wanaunda kitu kimoja ambayo inaitwa mwili wa nini? Wa Kristo.
Wa Kristo.
Alafu Yesu atakapokuja anakuja kuwachukua. Kwa hiyo Yesu atakapokuja kutuchukua, hata tuchukua kulingana na makanisa yetu. Hapana. Hata tuchukua kulingana na mahubiri ya mchungaji wako. Hapana. Atakuchukua kulingana na jinsi unavyoishi kulingana na neno lake.
Mm.
Sio kanisa lenu. Mungu hajui, hajali hata kanisa. Yesu alileta kanisa gani?
Hapo
Kwa hiyo Mungu hajali jina la kanisa yenu, sijui kanisa lenu ndo FFD, sijui nini. Dieu ne connaît pas ça. Tout ce que Dieu connaît, c'est la parole.
la parole.
C'est la parole. Kwa hiyo Mungu atakuja kunyakua kulingana na neno.
Na
Unapoishi neno, unapotembea kulingana na neno, Mungu akija anakunyakua. Na watu wanaandaliwa kote duniani. Na wanaandaliwa na nini?
na neno.
Na neno. Na ni watiifu na ni wanyenyekevu kwa neno. Na yule ambaye sio wao watu hawezi kubali neno.
Mm.
Ndio maana ambao watatupinga wako we.
Wengi.
Na sisi tunajua hilo, kwa hiyo hatushtuki mtu anapotupinga. Anaposema mnahubiri bongo, mwanamke anapaswa hubiri, tunamwambia sawa baba, Mungu akubariki, tuache na amani.
Mm.
Akija hapa na buguguru tunamwambia baba, Mungu akubariki, tusibebane, endelea na vya yako.
Vyako.
Mtu akija hapa kubatizwa leo hii, mtu akija kubatizwa aseme mimi sitaki nibatizwe kwa jina la Yesu, nataka nibatizwe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tumwambia wende shuka pale chini pale kwa Methodiste, ndio kwenye wanabatiza hivyo, nenda ukabatizwe pale. Sisi hapa hatubatizi hivyo. Yaani haina haja ya kugombana na mtu. Okay? Ndio kisi ndugu Branham alikuwa anasema, na ndio kisi alikuwa anafanya.
Sio shida, sio shida.
Wewe ukikataa ubatizo wetu, tutakuongoza kwenye utapata ubatizo unaoupenda.
Mm.
Ukipenda ubatizo wa kulala kwa makaburi, tutakwambia wewe pale kwa malkia wa Ubembe pale. Ndio kwenye anabatizaka hivyo. Hatutabebana na wewe.
Mm.
Wende pale ndio kwenye anabatiza. Hata tubakie watu 5, sawa. Bora tubakie 5 lakini wanaompendeza nani?
Mungu
Kuliko kuwa watu 500 ambao hawapendezi nani?
awapendeze Mungu.
Na inapashwa kuwa na msimamo kwenye neno, vipande vishuke, simama kwenye nini? Kwenye neno.
Mm.
Amen. Aya, basi tuingie katika maombi.
Niko na swali.
Aha.
Huku mafasi yenyewe sielewaki hapo kwa Yesu.
Nipatie kwanza Yesu. Yesu.
Yesu ndo Mungu au Yesu ni Yesu na Mungu ni Mungu?
Unauliza Yesu ndio Mungu au?
Au Yesu ni Yesu na Mungu ni Mungu. Eh?
Pale pote hujajua. Na Kristo. Mambo ya tangu zamani hayo haujajua kuhusu mambo ya uungu wa Yesu Kristo. Na tulishaga ubiri na kuhubiri na kuhubiri. Tulishahubiri na kuhubiri na kuhubiri kuhusu uungu wa Yesu Kristo. Sasa hilo swali la Christina nitalijibu kesho. Kesho nitaandaa tu kuhusu uungu wa Yesu Kristo. Sawa?
Ndio.
Okay.
Na mimi napenda niulize kuhusu taifa la Israeli. Kule gisi Mungu alichagua ile taifa, yaani wao hata wafanye nini kilicho kinyume na neno la Mungu, wako tu pale ni taifa lake tu.
Nabii anasema hivi, wokovu wa Waisraeli na wokovu wetu sisi mataifa, Mungu anaokoa watu, anatuokoa kwa aina mbili tofauti. Waisraeli wanaokolewa kwa kabila, sisi tunaokolewa kwa mtu binafsi. Ndio maana unaona kitabu cha Ufunuo kinasema kabila la Benjamini watu hivi 12,000, kabila watu 12,000, kabila la donc wao hawaokolewi kwa mtu binafsi, ila wanaokolewa kwa kabila.
Wakabila.
Ila sisi wa mataifa tunaokolewa mtu binafsi, ye peke apambane. Kwa hiyo kuna uwezekano wa baba abaki, mtoto anaenda. Kuna uwezekano wa mtoto abaki, baba anafanya nini? Anaenda. Lakini wao ni kabila, na ile hesabu ambayo Mungu aliandika ile lazima itaenda. Ila sio hawa. Nabii anasema hawa wanaojiita leo Waisraeli walio wengi sio Waisraeli. Hawa ambao wanajaa Israeli wengi baada ya wao kurudirudi mwaka wa 1988 nafikiri, si ndio walitangaza Israeli kuwa tena state. Baada ya wao kuanza eti walio wengi walirudi ambao tena sio wale Waisraeli. Kwa hiyo sio hawa ambao mnaona kwa sasa, walio wengi sio tena Waisraeli wa asili.
Wasi.
So hii ile hesabu ambayo Mungu aliyoongea katika kitabu cha Ufunuo ya 144,000, wale lazima wataenea na lazima wataenda kwa upande wao. Na sisi upande wetu mataifa ndo watu walionekana mamia maelfu, kila lugha, kila taifa, kila kabila. Mnaelewa hapo vizuri? Kwa hiyo wale wanaokolewa vile kikabila, jalishi zambi, jalishi nini, jalishi nini, wanaokolewa hivyo. Na sisi tunaokolewa kwa mtu binafsi. Sawa? Umeelewa?
Naelewa.
Okay. Kuna swali lingine?
Sasa ile wakati gisi unasema sasa waliokolewa kwa kabila na sisi tuliokolewa kwa mtu binafsi. Batu batapewa taji sawasawa, maana hao mataifa watapewa taji sawasawa na wale Israeli.
Hapana, wale sio bibi harusi.
Sawa.
Wale sio bibi harusi. Wale ni ndugu zake na Yesu. Chukua mfano kwa Yusufu. Wakati Yusufu iko Misri kwa Farao, mke wa Yusufu na watoto wa Yusufu walikula mema ya Yusufu kuliko ndugu zake. Si ndugu zake za Yusufu ndio waliuzisha Yusufu? Na hawa hawa pia ndugu zake na Yesu ndio waliuzisha nani? Yesu.
Yes.
Yesu sasa kuanza kuonana vizuri na ndugu zake itakuwa baada ya vita vya Harmagedonia. Ndio Yesu atakaporudi baada ya wao kuwa wale mashahidi wawili wa Ufunuo 11, Yesu atakaporudi sasa kujitambulisha kwao, sababu mpaka leo hawajaamini kama Yesu ndiye Masia.
Masihi.
Sasa vile gisa hawajaamini Yesu ndiye Masia, itabidi Yesu tena aje. Wao wakaendelea kusubiri Masihi. Yesu anakuja anawaambia, mimi ndiye Masihi yule mliyeniua. Sawa sawa na jinsi Yusufu naye alivyotambulisha kwa ndugu zake, eti mimi ndiyo Yusufu mule mliyeuzisha. Sasa ona, kati ya mke wa Yusufu na watoto wa Yusufu na wale ndugu zake wa Yusufu, wanani walikula sana?
Ndugu zake.
Si mke na watoto ndio walipata taji kubwa kuliko ndugu zake.
Mke na watoto.
Na ndivyo ilivyo pia, sisi ni bibi harusi wa Yesu, sio ndugu zake wa Yesu. Sisi ni bibi harusi wa Yesu.
Bibi yake.
Kwa ina maana sisi tutakuwa na taji kubwa kuliko wale ndugu zake waliomtesa. Lakini pia Mungu hakuwatupa hata kama walimtesa. Sawa?
Ndiyo.
Okay. Haya, nafikiri maswali yameisha. Tuanze sasa maombi. Tuanze sasa maombi.